Kadri miaka inavyosonga mbele, mambo hubadilika na mabadiliko hayo hupelekea mambo mengine kupotea. Hilo limeonekana baada ya simu za mkononi almaarufu kama smartphone inavyopelekea mabadiliko ya uhifadhi wa picha na kupoteza thamani ya album. Martin Constantini anaangazia kiundani.
Utunzaji picha kwenye album umepungua kwa kiasi kikubwa kwenye kizazi cha sasa. Hii ni kutokana na kukua kwa teknolojia na ugunduzi wa smartphone. Vijana wengi huamini kuwa utunzaji picha kwenye album ni jambo la kizamani. Hivyo basi, vijana wengi hutunza picha kwenye smartphone zao na kompyuta mpakato, na hii imekuwa changamoto kubwa kwa wapiga picha walio wengi kwa kukosa wateja, hususan wale wanaozunguka mtaa kwa mtaa. Tuliweza kuongea na vijana jinsi smartphone ilivyoondoa utaratibu wa kutunza picha kwenye album, na walikuwa na haya ya kusema.
Picha nyingi tunavyojua kama picha hazina ukubwa ule ambao wa kutisha. Kwa hiyo na ukiangalia smartphone kama ulivyosema, siku hizi zina uwezo mkubwa kuhifadhi picha nyingi. Kwa hiyo hiyo ni advantage ya kwanza ama jambo zuri la kwanza, lakini kwa upande wa pili sio zuri kwa sababu smartphone ni rahisi kuliwa na virus ama wadudu. Kwa hiyo pale nitakapochukua smartphone yangu nikaingiza kwenye PC au nikaingia internet, nikaingia website ambayo ina virus, kwa hiyo zile picha, wale virus wakiingia kwenye simu yangu, kwenye smartphone yangu, zile picha zinaweza kuliwa na wadudu zikapotea.
Tofauti ipo kubwa kusema cha ukweli, kwa sababu hapo nyuma nilivyokuwa nahifadhi picha kwenye album ilikuwa inanisaidia kuweka kumbukumbu kwa muda mrefu, lakini kwa sasa hivi nilivyokuwa na smartphone, simu yangu ya kwanza ilipotea, hivyo ilipotea na picha zote. Kwa hiyo hizo ndo tofauti ninazoweza kuziona. Picha ambazo nilizihifadhi kwenye album mpaka leo ninazo, lakini zile ambazo nilihifadhi kwenye smartphone nimezipoteza tayari. Athari za kuhifadhi picha kwenye smartphone kwa nilivyoona katika matukio mengi ambayo yametokea, ni kuna athari kubwa. Kwanza ikiwepo labda mtu ile kuchafuliwa CV yake. Kwa mfano pale picha anapozihifadhi Facebook au kwenye mitandao mingine ya kijamii, zile picha huwa hazifutiki, na watu wengine watakuja kuzichukua zile picha kwa ajili ya matukio mengine, labda kumchafulia mtu jina au kumharibia mipango yake.
Niseme tu kwamba ulimwengu wa sasa hivi ambao tunao kwa sisi vijana ambao tumeukuta ni ulimwengu wa maendeleo ya sayansi na teknolojia. Album ukizungumzia labda mimi nakotokea zipo kwa wazazi wangu, lakini mimi kama mimi sijawahi nunuaga album na wala sijawahi kuwa na album.
Kama inavyojulikana kuwa picha zikihifadhiwa katika simu ama vifaa vyovyote vya kiteknolojia vyenye uwezo wa kuhifadhi picha huwa hazipotei hata pale zinapofutwa. Mtaalamu wa IT alizungumza kiundani zaidi kuhusu swala hili.
Kweli ukifuta zinaonekana zimeondoka, na anyway zinakuwa zimeondoka, lakini haimaanishi kwamba haziwezi kurudi. Na sio kufuta tu, hata kama una kompyuta umeiformat, sijui umeiformat, umeondoa ile program iliyokuwemo awali ukaweka nyingine, haimaanishi kwamba kitu vilivyomo vyote vimeondoka. Vile vitu vinaweza vikapatikanika, lakini sio katika hali ya kawaida. Bado kuna program nyingine ambazo zinatumika kuchota yale ambayo yameshaondoka. Kwa hiyo inapoondoka, unaweza kuona hata storage haipo, lakini ni kwamba mifumo ya uhifadhi na kile kinakuwa imebadilika. Katika hali ya kawaida huwezi kuzi access, lakini with special programs zinaweza zikadig in, zikatafuta yale yaliyofomatiwa, zikatafuta content zote zilizokuwemo, ikaweza kuzirudisha.
Tuliweza kuongea na mpiga picha mmoja na aliweza kutoa maoni yake juu ya swala hili la smartphone kutoa utaratibu wa utunzaji picha kwenye album.
Katika mfumo wa uhifadhi picha kwa kipindi hiki, mfumo wa uhifadhi picha umekuwa tofauti kama zamani. Zamani watu walikuwa wakipiga picha wanaweka kwenye album au mtu au kwenye zile picha kubwa wanaweka kwenye frame, kuweka sebuleni picha za familia kama zamani ilivyokuwa. Lakini siku hizi uhifadhi wa picha umekuwa tofauti zaidi. Mtu anapiga picha kwenye simu, sababu wanaomiliki kamera sio wengi sana, ni wachache, lakini licha uwezo wa kumiliki kamera umeongezeka, lakini sio kila mtu anaweza kumiliki. Simu ni rahisi sana kumiliki, sababu simu inafika mpaka 180,000 yenye kamera, au sio? Kwa hiyo uhifadhi wa picha umepungua sana, sababu mtu akipiga picha anaweza kupiga picha 10, 20, akiona tu simu yake bwana inamwambia kwamba imejaa, anapunguza picha, anapunguza picha. Kwa hiyo uhifadhi wa picha umepungua na kumbukumbu zinapotea Kwa kiasi kikubwa sana. Tofauti na mtu labda kama ana tukio la muhimu, ameenda labda kwenye birthday, kwenye hizi shughuli za kuwapa watu wanaohitimu masomo za chuo, mtu ameenda beach au katika mazunguko kawaida, mizunguko kawaida, amekutana na tukio la muhimu, ameweza kuipiga picha, lakini mwisho wa siku anaishia kulifuta. Hana uwezo kusema kwamba ataitoa, ataihifadhi, itakuwa kama kumbukumbu, ataweka kwenye frame, ataweka kwenye albamu. Hiyo siku hizi hamna. Na labda sijui kwa sababu watu wanajua kupiga picha sijui ni fashion, wakati zile kamera za kwenye simu na video zimewekwa kwa maana maalum kwamba unakutana tukio unaweza kulihifadhi kwa sio mpaka usubiri umtafute mpiga picha akuchukulie. Nadhani ni watu hawafahamu hivyo kwamba yani zimewekwa kwa madhumuni gani. Sio mtu kila akikaa tu amejiona leo kavaa vizuri kapendeza, kama amependeza anajipiga picha. Alafu mwisho wa siku zinaisha kupotea tu, kwamba anazifuta, anaona simu imejaa bwana, anapunguza picha, anapunguza punguza, anapata nafasi, anapiga zingine. Kwa uhifadhi mimi ninavyoona kwa sasa hivi ule mfumo wa uhifadhi picha umepungua kabisa, sio tofauti na zamani.
Matthew Kibua ambaye ni mtunzaji picha mzuri kwenye album alipata nafasi ya kutoa mtazamo wake juu ya swala zima la smartphone kutoa utaratibu wa utunzaji picha kwenye album, ambapo ametoa utofauti wa utunzaji picha wa sasa na wa zamani.
Kipindi cha zamani na cha sasa hivi ni tofauti kidogo. Zamani ni kwamba watu tumezoea unapiga picha halafu unaweka kwenye albamu inakuwa kumbukumbu. Lakini sasa hivi watu wamebezi sana kupiga picha kwa njia kupitia simu. Wanahifadhi picha zao kupitia nani kwenye simu zao. Kwa hiyo mi naona kwamba zamani na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu kumbukumbu za zamani na sasa hivi kwamba picha za zamani hata za kwangu mwenyewe mpaka sasa hivi bado ninazo za utoto. Umeona? Lakini sasa hivi watu wamebezi sana kuhifadhi picha kwenye simu. Sasa kuna mawili, ile kumbukumbu yako unahifadhi kwenye simu, je, simu inapodondoka au inapoibiwa, kwa na kumbukumbu zako zote zimefanya nini? Zimeondoka. Mfano hata kama kwangu kuna nani, kuna simu yangu ambayo nilikuwa nahifadhi picha kwa njia ya simu. Ile simu mimi nimeipoteza. Kwa hiyo hata ile picha ambayo nimeipiga siwezi kuipata, wala ile memory card ambayo siwezi kuipata ambayo ilikuwa inahifadhi picha za ile nani. Kwa hiyo ninavyopenda nani kabisa kwamba nani kuhifadhi picha kwa njia ya kuhifadhi kwenye album, naona ni ili kipindi cha zamani unaona walikuwa wame take care sana kuliko kipindi cha sasa hivi. Ndio japokuwa kwa kipindi hichi wamejitahidi wanaboresha boresha kwamba ni kila kitu kinaenda kinani, yani kinani hii kimtandao zaidi. Lakini ninachoshauri ni kwamba hivi watu tusisahau kuhifadhi picha kwenye album. Umeona? Ndio kwenye simu mnaweza kuhifadhi picha kwenye simu lakini picha zile za kuweka kwenye album ni muhimu maana hata ile picha yako ya kuzaliwa ya utoto mpaka sasa hivi unaweza kuipata.
Msimulizi wa makala haya ni Martin Constantine, Mlimani TV, Elimu Kwanza.